Halo. Nachingwea people. Nachingwea mko sawasawa kama Arusha nyinyi. Eh? Nimeiona hii nyomi nikasema hapa niko Itauli, niko Nachingwea. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mbunge wenu nani hapa? Nifiki. Yule mwingine aliyeiba kura anaitwa nani yule? Yule sio mbunge, wale wanaitwa maboya. Mbunge, mnajua mbunge nyie? Mbunge, hamna mbunge hapa, mbunge hapa moto hapa ndio. Yule boya tu ameenda bungeni kiboya na yeye ni boya. Eh? Si ndio? Ukiona halo? Halo, halo, halo. Ukiona mwanaume anaweza akakubali alipwe mshahara kwa sababu ya dhulma, huyo sio mwanaume. Ili jimbo CCM haiwezi kushinda. Kwanza hata na yeye hakuwa ameshinda kura za maoni hapa. Alishinda nani yule ambaye alienda ACT? Kuna mbunge mmoja alienda ACT hapa ule. Kuna mtu alienda ACT hapa moto eh? Alienda ACT hapa moja. Lakini nimepata taarifa, sijapata leo. Nasikia mkuu wa wilaya utakuwa na wapambe wako hapa. Acha kutisha watu. Acha kutisha watu. Naambiwa mkuu wa wilaya hapa anajifanya yuko karibu na rais. Hata kama rais ni mama yako, shangazi yako, mkwe wako, acha kutisha watu. Acha kutisha watu. Na nyie wananchi wa Nachingwea nyie, sikiliza, dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga. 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 Msio woga. Hawa watu wanatuonea, wanatuibia, si kwa sababu wana polisi wenye nguvu, ila ni kwa sababu umma umekubali kuwa na hofu. Siku umma ukiamka, siku nyie mkiamka, mkakataa kuonewa, mkakubali kuwa majasiri, hao watu hawataiba kura vituoni. Mkuu wa wilaya sio baba yako, sio bosi wako, ni mtumishi wako. OCD sio bosi wako, ni mlinzi wako wa kukulinda wewe usiibiwe na kuku, mayai yako yasiibiwe. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hii kichwa inazingua hii, na mwenyekiti anakuja hapa sio muda mrefu. Kwa hiyo Nachingwea, mimi nimekuja kuondoa hofu. Nimekuja kuondoa hofu kwamba msiogope. Sasa sisi tumekuja, mimi hapa nawaambia msiogope. Mimi nimeishi maisha ya kutokuogopa kwa miaka 20. Nimeenda lock up ya polisi zaidi ya mara 150 toka nianze siasa. Sio pabaya sana, ila wewe una miss wife tu. Sio pabaya sana. Nimeenda magereza mara nyingi. Nimekwenda mahakamani mara nyingi, lakini si kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya haki. Hata 2020 baada ya uchaguzi mkuu, Magufuli alikuwa anatafuta roho yangu. Na mimi sauti ya Bwana ikanijia, Lema, mchukue mama na mtoto uondoke naye. Si mnajua sauti ya Bwana? Ondoke naye mpaka nchi nitakao kuonesha, ukae huko mpaka nitakapokuzuru tena. People, nikachukua mama, nikachukua mtoto, nikakimbia zangu. Nikashikwa Kenya na polisi na komando wa Kenya kwamba nataka kupindua nchi.
Uhuru akapigiwa simu, nikashikwa, nikawekwa polisi Kajiado, kapelekwa hotelini, nikazungukwa na mizinga. Nasubiri amri ya kunirudisha Tanzania. Umoja wa Mataifa, taasisi mbalimbali, mabalozi wakapiga kelele, nikaachiwa, nikapewa masharti, nikaenda Canada. Nimekaa Canada miaka kadhaa, sauti ikanijia tena, Lema, yule aliyekuwa anataka roho yako na mtoto hayupo, yuko Chato. Sasa unaweza ukarudi. Sasa leo niko Chato, yuko Chato Magufuli kalala, mimi niko Nachingwea. Kazi hii tunaifanya si kwa sababu ina mshahara. Kazi hii ni ngumu, ina mateso, ina ziaka, na siifanyi kwa ajili yangu, amuifanyi kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya watoto wadogo hao. Na watoto hawa wangekuwa wanatuelewa na wana umri mkubwa. Hakuna watu wanapenda Chadema na mageuzi nchi kama watoto, ila wazazi wao ndio wamekuwa tatizo. Sasa mmesikia chama chetu kinasema no reforms no election. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, hakutakuwepo na uchaguzi. Sasa sikilizeni, sio kwamba tutaenda kulala kususa uchaguzi, hapana. Tutazuia uchaguzi siku ya uchaguzi kwa maandamano makubwa ya wananchi na raia kwamba hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi wa kishamba tena na wa kiuni tena. Mimi kule Arusha kuna watu wanavizia vizia jimbo. Ndugu zangu, Arusha mimi hakuna boya wa kunishinda, hata huyu. Hata huyu. Hata huyu hayupo, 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 hayupo. Wepesi wale, simple kabisa. Lakini hata leo ningetaka kugombania ubunge, nikataka kuelewana CCM niwe chawa wao, takuwa mbunge. Sitafuti ubunge wangu, tunatafuta mabadiliko ya nchi kupitia watu wengi na tume huru ya uchaguzi. Ukiwa na tume huru ya uchaguzi haufanikiwi kushinda tu bunge na urais, unafanikiwa kupeleka zana ya mageuzi ya nchi na mabadiliko ya kisiasa kuwa yanasababishwa na kura. Ukishajenga zana hiyo katika nchi, wananchi mtapata maendeleo, kwa sababu serikali yoyote itakayotawala itakuwa inajua hivi, tusipofanya kazi ya wananchi, uchaguzi unaokuja tutaondolewa. Sasa hivi hawajali, hawaogopi, kwa sababu uchaguzi wenu hauamuliwi na kura zenu, unaamuliwa na polisi na wizi wa kura. Ndio maana mna eti hapa mna mbunge, mimi simjui. Mbunge, mna mbunge nie? Mbunge? Mnajua wabunge nie? Wabunge tulikuwa sisi. Spika alikuwa akisema sasa Mheshimiwa Lema, Makinda alikuwa akisema sasa Mheshimiwa Lema anafuata. Unamwona Waziri Mkuu Pinda anaenda chooni. Sasa sijui alikuwa anakwenda kunywa konyagi ama maji, sijui. Tulikuwa tunasema mambo yenu. Sasa no reforms no election maana yake nini? Tatoa mfano bila kuleta watu hapa. Maana yake ni kwamba Rais Samia ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Yeye ndio anateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, ndio anayeteua mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, ndio anayeteua mkurugenzi wa halmashauri hapa, ndio anayeteua mkuu wa wilaya hapa, na mkuu wa wilaya anayesimamia halmashauri ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya wa CCM. Hawa wote hawa watendaji wote wanaosimamia uchaguzi kwenye kata wako chini ya mkurugenzi. Mkurugenzi ameteuliwa na rais, analipwa mshahara na rais. Hawa sasa ndio wasimamizi wa uchaguzi. Tunamwambia Samia, wewe si umefanya kazi, si umeupiga mwingi mama? Huyu mama kafanya kila kitu. Si mnasikia hata wakuu wenu wa wilaya? Mama, mama, mama kaleta mama, mama, mama kaleta mama, mama. Mvua imenyesha, mama kaleta mvua. Korosho zime mama, mama. Hamwasikii hawa? Rais Samia sio mama yenu, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwenyekiti wa tume, mkurugenzi wa tume anamteua mkurugenzi wa halmashauri, mkuu wa wilaya, mkuu wa mikoa, alafu OCD aliyoko hapa leo yeye anaingia kwenye kikao ambacho mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya pamoja na DSO. Hawa wote ndio machinery ya kushughulika na uchaguzi. Sasa sisi tunasema hawa marefari ni wako, malazimeni ni wako, uchaguzi huu hauwezi kuwa huru. Tunataka uchaguzi huru. Wewe kaa pembeni, tutengeneze tume huru, wewe na sisi twende barabarani. Mama hataki, CCM hataki. Tutamfuata Nchimbi Songea. Nimesikia Nchimbi anasema ya kwamba hata Chadema wasipoingia kwenye uchaguzi tutaendelea. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kuwa mpole kama barafu kwenye friji. Kuwa mpole. Kazi hii sio ya Chadema kushinda. Kazi hii ni kupata zana ya utawala bora katika nchi. Kazi hii ni kupata zana ya watoto wa Chama cha Mapinduzi ambao baba zao leo wanafanya upumbavu wa kuharibu nchi. Kusini mna kila kitu. Mna korosho, mna ufuta, mna bahari, mna chuma, mna graphite, alafu mna madini, mna gesi, alafu kusini ndio inaongoza kwa kutoa machinga wengi Tanzania. Nenda Dar es Salaam unakuta kama mtu kanauza karanga. Umetoka wapi? Nachingwea, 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 Nachingwea. Nachingwea. Mimi nataka Nachingwea kule. Machikayo kule. Si ndio Chikayo huko? Natoka Chikayo. Unamwona mwingine umetoka wapi? Masasi, Masasi. Vijana wote ambao ni machinga mashushai Dar es Salaam, wote wametoka kusini, mahali ambao kumebarikiwa sana. Umasikini huo sio wa Mungu. Umasikini huo ni kwa sababu tunaongozwa na watu wajinga, Chama cha Mapinduzi. Na nikiwaita wajinga si watukani, nataja sifa zao. Sasa ndugu zangu, watu wanichingwea, nimevaa t-shirt imeandika tone tone. Tone tone, sio? Tone tone ni nini? Nisikilizeni kwa makini sana. Chama hiki hatuna hela, lakini tumesema hivi, hatutaenda kuomba hela kwa mabepari alafu watu control. Chama vyote duniani huwa vinaendeshwa na wanachama na wafuasi. Tanzania tulikuwa tunajenga utamaduni huo. Chadema hili iweze, tumefika hapa kwa tone tone. Tone tone maana yake nini? Chama chenu kimezindua programu maalum ya kuchukua shilingi 1000 moja, 2000 mbili, 500 500 kutoka kwa wananchi mpaka 10,000, mpaka milioni 1, mpaka milioni 10. Watu milioni 1 mkituchangia shilingi 2000 mbili kila mwezi, mnatupa bilioni 2. Mkitupa bilioni tu kwa mwezi, hawa jamaa hawa mimi nakueleza wataimba nyimbo zote. Utashangaa Nchimbi anakuwa kama Diamond. Sasa hiyo pesa nikikuomba wewe bilioni 1 huna, nikikuomba milioni 100 una, si ndio msemo wangu? Lakini nikakwambia nichangie shilingi 1000, 2000, 5000, 10,000, 50,000, hiyo pesa utakuwa nayo. Mimi kwa mwezi nakatwa shilingi 200,000 kwenye simu yangu kuchangia chama changu. Sasa mtu mheshimiwa mwenyekiti na viongozi wote hapo. Sasa kuna program viongozi baadaye, viongozi mwenyekiti wa kanda mtapita baadaye kwa ajili ya program maalum ya Tone Tone. Ikiwa ni lazima hata mimi nitarudi huko. Maana yake nini? Hii hapa namba ya simu ya Vodacom 0744 44 69 69. Nitahitaji tu muhitaji. Sasa hivi unaweza ukachangia tukapata mafuta, kesho tukaenda kuchapa Masasi, kesho kutwa tukaenda Tunduru tukamtokea Nchimbi, mlegeza joint kabisa yule boya na yeye. Sijui maneno. Tunaomba kila mtu ashike simu, hata kama huna pesa sasa hivi, na baadaye kuna watu hawana pesa. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, njoo hapa, sababu unakuja kumkaribisha mwenyekiti wa taifa. Baadaye mheshimiwa mwenyekiti wa taifa, nitakuomba